Tatizo la kuwa na ganzi mikononi na miguuni au pia mwili mzima kufa ganzi. Katika mwili wa binadamu kuna tatizo la kiafya ambalo huambatana na dalili za mtu kuhisi maumivu, kuhisi kuwaka moto au kufa ganzi kwa viungo vya pembezoni mwa mwili, yaani miguu na mikono. Tatizo hili kitaalamu hujulikana kwa jina la peripheral neuropathy. Matatizo haya ya kiafya, miguu, mikono kuhisi ganzi, baridi au maumivu husababishwa na kuumia au kudhoofika kwa neva za pembezoni mwa mwili, yaani miguuni au mikononi, na hivyo hupotea kwa uwezo wa kufanya kazi hiyo neva system. Na hapo sasa ndipo unahisi mikono, miguu kufa ganzi. Dalili zinazoambatana na ugonjwa huu ni kama hizi zifuatazo: mtu kuhisi ganzi, kushindwa au kushika au kunyanyua kitu, kuchoka kwa misuli na kadhalika. Tatu, maumivu, kuwaka moto au maeneo kuwaka moto hasa maeneo ya miguuni, mikononi. Miongoni mwa mambo ambayo hupelekea neva hizi za pembezoni kudhoofika ni kushindwa kufanya kazi vizuri ni haya yafuatayo: kupungua kwa virutubisho mwilini, hasa mkusanyiko wa vitamini B, vitamini B complex, na upungufu wa madini mwilini, yaani madini ya magnesium, potassium. Matumizi ya dawa, mfano dawa ya kutibu kifua kikuu au kupambana na virusi vya ukimwi, uzito mkubwa wa mwili, ugonjwa wa kisukari, yani diabetic polyneuropathy, na pia shinikizo la damu. Lazima mara nyingi utakuta mtu anaona hisia katika mikono na miguu, anaona kama anachomwa na sindano, yani paresthesia. Hisia hii inayojulikana kama ganzi inaweza kuwa ni mara kwa mara au mara chache. Ukiona sasa kama ni sekunde tu chache hali hiyo inatokea, basi hiyo ni kawaida. Lakini unapoona hiyo hali sasa imekaa kama masaa kadhaa, basi ujue hilo ni tatizo kubwa na unapaswa kumuona daktari haraka sana iwezekanavyo ili kupimwa na kutafuta chanzo hasa ni nini na kuweza kutibiwa kwa haraka. Upungufu wa vitamini mwilini sana sana ndio tatizo hasa kubwa, hasa vitamini B5 na B6 na vitamini hasa vya B12, vitamini A na vitamini D pia inaweza pia kusababisha kuganda na kwa mikono na miguu, uchovu, udhaifu wa misuli na kupoteza hisia. Kwa hiyo ni muhimu sana kula vitamini kwa ajili ya kutibu miguu kufa ganzi, hasa ganzi za mikononi na ganzi za miguuni. Kisukari, multiple sclerosis. Hii multiple sclerosis ni ganzi ya mikono na miguu ukiwa umelala. Wakati wa kulala basi unapata hii hali ya kuwa na ganzi, basi ujue hiyo ni multiple sclerosis, hasa wakati wa ugonjwa unapoanza, yani wakati wa awali. Sclerosis multiple ni sifa hasa zinaanza taratibu, ambayo ni myelin, ambayo ni kifuniko kinacholinda seli katika neva. Hii husababishwa uharibifu wa neva na pia inajulikana kama neurodegeneration, na hii ni inaleta ganzi katika mwili. Kipindi kinachoendelea tutaangalia sasa tiba. Sasa kama wewe ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kusikiliza pale ambapo tutakapotoa tu tiba ni nini, ni tiba yake ni nini, basi utakuwa wa kwanza kuisikiliza au kupata hiyo video. Mpaka wakati mwingine, nikutakie afya njema. Bye bye.